Jesus called our brothers after resurrection. Anatuita ndugu. Eh? Ndugu zake hawezi kupotea kwa sababu ndugu zake wana DNA kama alionayo. Ukitaka kuangalia nilicho nacho, mwangalie Yesu. Ukiona Yesu anapotea na mimi nimepotea. Bad news, Yesu hawezi kupotea. Is that bad news for them? Yeah. Good news to us. Yesu hawezi kupotea. Hallelujah. Kazi ya Mungu inadumu milele. Unajua mpaka kwenye muhubiri, mbali na kwamba na Suleimani alikuwa anatafuta mambo mengi, anasema ubatili mtupu, alafu anakuja anasema kazi aitendayo Mungu ni ya milele. Ni kazi ya milele. Na kazi ya Mungu ni ukombozi wa mwanadamu. That is his dear work, kumkomboa mwanadamu. Hallelujah. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa dai ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kumbe ni kwa bei ya mauti yake. Hebu ondoka kwenye hiyo njia. Ni bei ya mauti yake. You paid nothing. He paid himself. Kombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, wana wake kweli. Wangapi hapa ni wana wa Mungu? Wangapi hapa ni wana wa Mungu? Wangapi hapa ni wana wa Mungu? Hey! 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 Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi nikamwambia hata kama unawachukia watoto wako kiasi gani, huwezi kuondoa DNA yao. Na usifikiri ya kwamba una nguvu kuliko Mungu sasa. Mungu akisema nimekuita mwanangu, anaweka nukta, imeisha hii. Tufanye mambo mengine hapa duniani. Haleluya. Tuhubiri injili, watu wengi waje kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Tumdhihirishe yeye huku duniani. Imeisha. When it come to salvation, siku ulipopokea ngoma imeisha hii. Ni kiburi kutafuta kila siku asubuhi. Kwani unamuua Yesu na kumfufua kila siku asubuhi? It is already done. Hallelujah. And I love that. Unajua kuna mazingira ukifika unaanza kuona Ukristo kumbe ulikuwa mtamu hivi. Mbona nimechelewa kuambiwa? Eh? Nimekula matango pori mpaka nimecheua vidonda vya tumbo. Hey, una fight to please God. Why God is in love with you. Hallelujah. Hallelujah. Mpe mwenzako big five, mwambie umebarikiwa sana. Mwambie wewe ni mtu wa ajabu. Mungu anakaa ndani yako wewe. Kama amenuna muache kabisa, ondoa kwenye hicho kiti, tafuta pengine pa kukaa. Aya, ya, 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 ya. Unaweza ukachukua nafasi yako ya kukaa na ukachukua na Biblia yako, kalamu na daftari au notebook. Kuna wengine wakisikia daftari wanawaza shule, basi notebook. Kama kuna nafasi ya kukaa, mkaribishe jirani yako apate sehemu ya kukaa, asiteseke kabisa. Haleluya. Hongereni kwa anniversary. Maana mwezi huu inakuwa uwe mwezi wa anniversary kitaifa. Maana sasa kama ni anniversary ya ndoa, anniversary ya huduma, iwe anniversary ya kila kitu tu sasa. Naambia vijana ambao hawajaoa, hebu oeni mwezi wa 3 jamani, tuwe wengi. Tule keki moja wote. Haleluya. Leo tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tukijifunza muda wa kama tunaweza kufanya siku mbili. Kwa leo ni siku ya tatu. Tulishindwa kufanya hapo kati kwa sababu ya masherehesho, si ndio Kiswahili chake, ya anniversary yetu ya tatu ya huduma jijini Dar es Salaam. Actually ni anniversary ya tatu ya kuanza huduma ya kufundisha, ya sita kuanza kufundisha watu mahali. Ilianza kufundisha watu wa Arusha tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2000 na Na sita, eh? 16. Ya baadaye tukahamia Dar es Salaam. Angalau Dar es Salaam tulikuwa na mwelekeo wa Injili. Arusha kulikuwa na matango pori ya kutosha. Lakini namshukuru Mungu kwamba ametusaidia tu kuona nuru ya Injili na tunakuwa katika hiyo. Haleluya. Haleluya. Kwa naendelea na series ya mwamini akitenda dhambi. Mwamini akitenda dhambi. Kwanza, mwamini anaweza kutenda dhambi? Alafu dhambi hiyo ni dhambi ya aina gani? Dhambi aliyoondolewa ni dhambi ya aina gani? Kuna mtu alinifuata juzi akasema, "Hem, naomba unieleweshe kidogo juu ya dhambi." Yaani kama sielewi. Nikajua huyu mtu atakuwa amechanganyikiwa. Amesikia nanyi mtapata ondoleo la dhambi, alafu anawaza, eh. Najua wakati mwingine watu wakifanya makosa, najua kuna dhambi nyingi ambazo binadamu akifanya hasa huko Afrika haoni kama amerudi nyuma. Yaani mtu akichukua kalamu ya mtu asimrudishie, kama wengine mnachukuaga ibadani amrudishie. Haoni kama amefanya dhambi, akisengenya kidogo, akionyesha na nini, akikoromeana na mtu, hata pengine akitukana, haoni kama amefanya. Ila mtu akizini anajua sasa hapa nimerudi nyuma. Sasa na unajua dhambi ya uzinzi na uasherati inapataga nguvu kwa sababu inapewa nguvu. Inapewa nguvu na wadau. Inapewa nguvu na kuna mafundisho mazito sana ya kuiamplify. Ni kama special sin. Mtu mmoja alikuwa anasema atendaye dhambi ni nje ya mwili, lakini atendaye anayezini ni juu ya uasherati, uzinzi ni juu ya mwili wake. Akaitaka kuirohoisha ile kwamba anamaanisha kwamba ni mbaya kuliko dhambi zote. Hapa amesema unautendea mwili wako. Unajua ulipokombolewa umekombolewa kwenye mambo yafuatayo. Moja, umekombolewa kutoka kwenye dhambi. Namba mbili, umekombolewa kutoka kwenye tabia ya dhambi, sin conscious. Namba tatu, umekombolewa kutokuwa na hofu ya dhambi. Kitu ambacho nakiogopa kinakuwaga mtego zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaanza kudeclare kushindwa kwako kabla hujaanza, kwa sababu unaogopa. Na hofu ni mtego. Hofu ni mtego. Hata kuwaogopa wanadamu, mwandishi wa Zaburi Mithali anasema kuwaogopa wanadamu unaleta nini? Mitego. Unaleta mitego. Unaleta mtego. Unakupa nafasi ya kutry harder. Unapo try harder you make more mistake. You realize nguvu za Mungu ziko ndani yako za kukusaidia. Una realize hopelessness yako. Helplessness ndio Kiswahili sasa. Una realize, unauona ule kutokuweza kwako ndio kunatawala. Unafanya makosa zaidi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana watu ambao wahubiri Kristo wanahubiri dhambi tu, siku akikosea utagundua. Alafu kukosea kwenyewe ni wakifumaniwa. Wakifumaniwa wanaacha huduma kwanza kama miezi 6 hivi, wanaenda kujitakasa. Kujitakasa miezi 6. Kumbe walikuwa wanataka wajisikie tu vizuri. Amejisikia vizuri na watu kidogo wamepotezea, anarudi. Endelea na maisha. Kujitahidi kuishi katika sheria inabidi uwe na mnafiki wa kiwango cha PhD. Kwa jitihada zako inabidi uwe mnafiki. Mimi nakwambia ukweli. You really have to be a mnafiki. Mtoto wa Mungu anakuwa kwenye mahali ambayo hafanyi jambo lolote kwa sababu si dhambi au ni dhambi. Amemachua enough kutembea katika upendo kama kiongozi chake. Siku zote nawaambia, unapokomaa katika Kristo inafika hatua kuna mambo haufanyi hata kama kila mtu anafanya na mazuri, simply kwa sababu una taa inayokuongoza Zaidi ya jambo zuri au baya. Haleluya. Paulo alisema kitu cha ajabu kwenye Wakorintho wa kwanza 8, akasema mimi nikienda nikakuta nyama imetolewa kwa sanamu, kwa maturity nilionayo mimi naweza nikagonga, ya naenda pale kwa matambiko, nyama zimesambazwa pale na wamemwachia Mungu, sijui Dagoni, sijui Baali, alafu amekaa pale tu nyama zimenona, sijui kitimoto cha fire, mbuzi Katoliki au ameweka mbuzi Katoliki apewaki kwenye, okay, basi kondoo au mbuzi, unakuta mbavu zimechomwa kama Wamasai wanapochoma kule porini, zinaita namna hii. Hapa sikia, tutamwachia Mungu atakuja kula. Au Paulo apite anakata kula mpaka mifupa, unaondoa cartilage, tendon na ligament. Najua hapo nimenena kwa lugha. Unakula na sehemu ile mifupa milaini. Sasa akasema kama naenda na watu ambao imani yao ni changa, ile dhamiri, kwa sababu ya mafundisho, sababu dhamiri inaletwa na mafundisho yasiyokomaza. Kwa hiyo mtu anatembea katika hofu na ana information ambazo zimeharibu conscience yake, hawezi akachukua akala kwa sababu ya kigezo cha upendo. Basi je, akila itamdhuru? No, anasema sanamu sio kitu, Mungu ni mmoja tu, ile ni famba, hamna kitu pale. Ila kiukweli mtu ambaye conscience yake haijamachua anaweza akala akapata ugonjwa, kwa sababu anampa ibilisi nafasi. He opened himself a door for attack. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna ukuaji ambao ukipata unakuwa na sababu ya kufanya mambo zaidi ya kuwaza kama ni dhambi au si dhambi. Sababu aliyetengeneza concept ya dhambi au si dhambi hakuwahi kwa Mungu tangu mwanzo. Haleluya. Aliyewaambia wale matunda kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya sio Mungu. Haleluya. Ilikuwa introduced na adui na ikawatafuna vibaya. Kwa hiyo maturity inakuleta kwenye sehemu ya kuangalia vitu kwa jicho la upendo wa Kristo katika sheria ya uhuru ulio katika Kristo Yesu. Tumeelewana eh? Wakati tuko Shamol wakati fulani niliwaambia sheria inakuambia usizini, ila haikwambii mnunulie mke wako zawadi. Umeona eh? Inakwambia usibe, ila haikwambii msaidie yatima. Lakini upendo unakuongoza kutokuiba. Sawa? Alafu unakuongoza unachokitengeneza kuwasaidia wahitaji. That's the power of love. Anasema mimi sijaiba leo, nimejitahidi. Ila sheria ya upendo inakwambiaje? Sijaiba, nimefanya kazi yangu vizuri na bado natafuta mtu wa kumsaidia. Na Paulo wakati anaelekeza wa Korinto, anaelekeza kwenye waraka wa Efeso, anatoa maelekezo yake vizuri kwenye Waefeso 4:28, anasema mwibaji asibe tena. Hakuishia kusema afanye kazi halali ili apate kitu ya kula. Sema huo ni utoto. Mwibaji asibe tena, aenende katika upendo. Na kwa nini kasema hivyo? Hapo aenende katika upendo nimesema mimi. Nikimaanisha alisema hivi, mwibaji asibe tena, bali ni afadhali afanye kazi. Lengo la kufanya kazi ni upendo tayari. Apate kitu cha kumgaia muhitaji. Wow. Wow. Hii ni zaidi ya kumwambia tu usiibe. Amri ya ngapi hiyo? Ni 7 6. Amri ya 6 ni 7 wengine. Amri ya 7 usiibe. Amri ya 7 ni usiue. Ya 7 ndio usiibe. Usiue ni ngapi? Ya 6 wote tunajua ni uzinzi. Sawa, usivunje amri ya 6. Sababu tukiwa wadogo tunajua hiyo. Kwa hiyo 6 tunajua ni usiibe. Saba ndo ya 7, usiue ndo ya 5 eh? Ya 3 ndo usiue. Haiwezekani. Nyewe Wakristo wa wapi? Hawa mshikaji. Mmejawa na Kristo kiasi kwamba sheria mmeweka pembeni. Mnajua tukienda katika upendo. Hii ni noma. Basi tuache.
Sasa kanisa la Mungu halitaki haya mambo. Kwa hiyo tunaangalia juu ya mwamini akitenda dhambi. What happens exactly? Tumeangalia huko nyuma ya kwamba kila ambacho Mungu amekifanya hakuna kitu ambacho kinaweza kunullify, kinaweza kuondoa, kinaweza kufuta. Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Nakumbuka vizuri? Sababu ni nini? Ni kazi ya Mungu. Namba mbili, mwamini anakuwa treated kama mwana wa Mungu. Na anakuwa kwenye family yenye relationship, yenye bond inayodumu. Bond hiyo ya sacrifice ya Yesu Kristo. Ni matokeo ya kazi ambayo Yesu amefanya kwa kufa na kufufuka kwake. Simple. Hicho kuzaliwa hapo. Kwa tunachokiona hapa, mwamini yuko guaranteed na uhusiano paideia, ambayo maana yake ni nini? Ni kumtrain mtu kama mtoto anavyolelewa. Ile world training ya mtoto inaitwa paideia. Sasa huwezi kuwa unamlea mtoto kwa kumtupia magonjwa ili kumnyoosha. No. Haleluya. Tunapozungumza habari za Mungu kama baba, actually tunamtazama kama perfect father, ideal father. Unajua baba yako anaweza akawa anakemea, kiasi kwamba ukisikia neno baba unasikia kichwa kinauma. Lakini kiukweli Mungu sio kama baba yako. Inawezekana baba yako anajitahidi kumwiga Mungu. Mungu ni baba mwema. Tumeelewana eh? Mungu ni nani? Baba mwema. Yesu aliulizwa swali, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akajibu pale pale, hakuna aliye mwema ile Mungu. Actually alikuwa anafunua jinsi ambavyo Mungu yupo. Anasema standard ya wema inapatikana kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunapozungumza wema kama waamini, tunazungumza kudisplay wema wa baba yetu. Ndio maana mtu ambaye anaamini Mungu ni muuaji, automatically anakuwa Mkristo muuaji. Najua kuna Wakristo wengi wauaji siku hizi. Ni fire tu. Kaa vibaya tu anakuitia moto. Mambo mazito sana, tuache hayo. Kwa hiyo tuangalie kidogo leo juu ya dhambi sasa. Dhambi yenyewe ni nini sasa? Sababu kuna watu walikuwa na zamani wananiuliza swali, ilikuwa na struggle kuyajibu. Ilikuwa na concept havijakaa vizuri. Tofauti kati ya dhambi, uasi, makosa, nakumbuka mengine, uovu. Sasa shida ya definition hizo zilikuwa zitoka kwenye maandiko zinazopewa sasa. Wanaambia uovu ni dhambi za kurithi, kwa sababu wanawaza laana tu. Kwa hiyo kama baba yako alifanya effect yako ikaja kwako, hiyo inaitwa uovu. Kwa dhambi za uovu lazima ushike sadaka upambane nayo, maana huwezi kupambana nayo kwa nguvu zako. Unasema oh my God, wanafuta sadaka nzito kwenda kupambana na nini? Na uovu. Sometimes nacheka, unajua mtu anaponukuu maandiko ya Agano la Kale kwa haraka haraka angeanukuu yote. Anasema kama Makumbo aliwaambia, ukisoma Biblia unasoma corroboratively. Actually unachukua concept kwa mwanzo, kama unasoma Agano la Kale mpaka Malaki uone kama zinaendana. Sasa mtu anaibuka na Kutoka 20 mstari wa 5, na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha 3 na cha 4 chao ni chuki zao. Aya nukta pale, hamna nukta, inaendelea. Nami na warehemu maelfu elfu. Tunakaa hapo. Kwa Petro anaandika katika Petro, nafikiri ni Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9. Anasema bali ninyi ni ukuhani wa kifalme. Ngapi hiyo? Petro ngapi? Petro wa pili 1:9 na 10. Alafu 10 anasemaje? Ninyi ambapo hapo mwanzo mlikuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata nini? Kwa muamini mtu ambaye nini? Amepokea rehema. Kwa hiyo sisi ni kizazi kilichopokea rehema, hata kwenye kizazi cha wachukizao. Umeelewa eh? Sasa laana za ukoo zinaanzia wapi? Kwenye Ezekieli 18 anasema nabii akasema hivi. Akasema kitu cha ajabu sana. Ngoja nisome kidogo. Inaweza ikamsaidia mtu hapa, maana najua kuna wengine wanapambana na laana za ukoo bado. 18, Ezekieli 18 mstari wa kwanza. Tusoma tu mistari miwili mitatu hapa. Neno la Bwana likanijia tena na kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli? Hii ni biti linapigwa. Maana yake nini? Maana yake Mungu mwenyewe kamind. Sasa imagine hapa amesema maana yake nini, alafu kuna na nabii anasimama ana override alichosema Ezekieli. Maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema baba wamekula, mtumishi sijui waache, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Umesikia hiyo? Umesikia? Nani amekula zabibu mbichi? Nani amepata ganzi? Ndio shule ilikuwa inaitwa laana za ukoo. Kwa hiyo haikuanzia huku Bongo. Wayahudi walikuwa wanapiga. Naona shida yake, baba yake. Unajua Yesu alipokutana na yule mtu ambaye alikuwa kilema kiwete tangu kuzaliwa, unajua akarifae, akasema kati ya huyu na wazazi wake nani alitenda dhambi? Kwa hiyo alijua huyu karithi. Hakumuelewa Ezekiel. Kumbe hata Wayahudi walikuwa hawajaelewa Ezekiel alisema nini. Unajua wakati mwingine matusi eh? Sasa unasema kati ya huyu, yani yuko tumboni katoka akiwa kiwete. Kati ya huyu, what a question. Awkward. Yaani mtu kazaliwa anasema ni huyu ametenda dhambi au mzazi wake. Mtu katoka tumboni katendea wapi hiyo dhambi? Yaani jamani, mtu jiulize tu jinsi ambavyo dini inachukua akili ya mtu. Is that a good question? Unamuuliza kati ya huyu kiwete na wazazi wake nani ametenda dhambi? Unamsaidiaje huyu mtu? Sasa angalia Ezekiel anavyosema, baba amekula zabibu mbichi na watoto wakati wa ganzi. Kama mimi niishivyo, asema Bwana, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Maana don't use it again. Anasemaje? Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ile roho ya mwana mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa. Simeisha? Okay, wewe ni mtenda dhambi. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Huwezi kuwa na dhambi sababu wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa at least we define what is sin. Hata tunaenda huku mbele. Sasa dhambi ilitajwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo sura ya 3. Kwenye Mwanzo sura ya 3 ndio itajwa mara ya kwanza. Lakini sio kwamba dhambi haikuwepo tangu mwanzo. Dhambi iko Mwanzo 1, 2, 3. Lakini itajwa Mwanzo sura ya 4. Itajwa Mwanzo sura ya 4. Kwa Musa aliandika kitabu cha Mwanzo akielezea habari za dhambi na habari za hukumu na habari za uzima kutokea kule Mwanzo. Habari za dhambi, habari za hukumu, habari za uzima na habari za mauti. In Genesis aliandika yote. Haleluya. Tangu mwanzo, sema tangu mwanzo. Kuna maelekezo alitoa kwenye Mwanzo 2:16. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula Matunda ya mti huo utakufa hakika. Angalia neno utakufa hakika. Hii ni zaidi ya kufa kimwili, ndugu yangu, kwa sababu walipokula hatuoni sehemu isema wakachukuliwa machela wakapelekwa kaburini. Nothing like that happened. Kwa kukufa lazima kuwe defined, na kukula mti lazima pia utafsiriwe. Haleluya, haleluya. Tutatafsiri yote. Kwa dhambi pale imefananishwa na kula tunda. Actually tunda gani? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Uzima pia ulionyeshwa pale pale. Sasa pale kwenye bustani pia ametajwa mti gani? Mti wa nini? Mti wa uzima. Sasa ukiuliza kwanza mti wa uzima ni nini, inabidi uelewe Musa alikuwa anaandika habari za nini. Haleluya. Haleluya. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Hapo mwanzo, sema mwanzo. Na hapa tumetoka kusoma kitabu cha Mwanzo, si ndio eh? Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ndani yake ndimo ulipokuwa uzima. Sasa naomba niulize, kama hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno hapo ni nini? Alafu ndani yake ndimo kulipokuwepo nini? Uzima. Okay. Kwa hapo ni nini sasa? Kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, au mti wenye matunda ya uzima. What is that? Ndani yake ndimo kuliko kwa uzima. Hiyo ni nini? Au hiyo ni nani? Kristo. Haleluya. Kwa mti wa uzima ni Musa ametumia symbols ya kumwelezea Kristo. Ametumia shadow, kivuli kumwelezea Kristo. Kwa Kristo yuko mwanzo kabisa. Kabla tujaenda hapo mbele, soma mstari wa 14. 14 anasema hivi, naye neno ambayo tumeambiwa ni Mungu tangu mwanzo, eh? Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno anasema naye neno, capital N, herufi kubwa ya N. Naye neno, mstari wa 14, alifanyika mwili, aha, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo huyu ni nani jamani? Kwa Yesu alikuwepo toka mwanzo, ndo neno, alafu ndo aliyefanyika mwili akaonekana mtaani, akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ambao tunaita incarnation. Haleluya, Mungu katika mwili. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa Yesu alikuwepo tangu mwanzo. Yesu ndiyo ameitwa mti wa uzima kutoka pale. Yohana ameandika kwenye Yohana 5 pia. Unaweza ukacheki 5:39. 5:39 sema hivi, mwayachunguza maandiko. Maandiko gani Wayahudi wanachunguza? Mwanzo mpaka Malaki, si ni sawa? Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, ndani ya hayo maandiko, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hayo maandiko yanamshuhudia nani? Kristo. Anasema kwenye maandiko hakuna uzima, maandiko yanamshuhudia mtu mwenye uzima. Mstari wa 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Okay. Kwa hiyo kutokula mti wa uzima ni kumkataa Kristo. Umeelewa maana ya mwanzo? Mwanzo sio agriculture. Musa andiki kilimo. Musa alikuwa sio graduate ya Sokoine University of Agriculture. Musa alikuwa ni graduate wa theolojia. Haleluya. Kwa anatumia kile ambacho Wayahudi wangeng'amua kufundisha habari za uzima. Kwa hiyo anasema hamtaki kuja kwangu. Okay. Musa alifanyeje? Nani? Daudi, Adamu alifanyeje?
Alikataa kwenda kwake. Sawa? Akaenda kwingine. Tumeelewana mpaka hapo? Halo. Kwa kilichoko mwanzo sio jambo la kutisha, ni kumkataa Kristo. Tumeelewana? Ni kumkataa nini? Kwa hiyo dhambi ya Adamu ilikuwa ni nini? Dhambi ya Adamu ni nini? Kuzini. Nisoma andiko moja ndefu juzi, nicheka kweli. Alifanya walizini, yaani mume na mke wake wanazini, alafu umewaambia zaeni mkaongezeke. Wazaeje? By diffusion au osmosis au infrared radiation. Eh? Yaani kuna matusi ya rejareja, unatukana maandiko yako wazi kabisa, kwa sababu tu unachukia uzinzi. Unaandika mpaka vitu vya kuchekesha. Sasa vitu vituko vya ajabu. Kwa hiyo tumeona kwamba mti pale ilikuwa ni nini? Kristo, eh? Haleluya. Kwa Mungu alipoint life ndani ya Kristo. In the beginning. Kwa maandiko yanamshuhudia Kristo ya kwamba ndani yake ndipo kuna uzima. Kwa Musa anaandika ndani ya Kristo kuna uzima kwa kuandika habari za mti wa uzima. Si sawa eh? Si sawa eh? Kwa kula matunda ni sawa na kusema kuamini. Anilaye mwili wangu. Watu kwenye Yohana 8, watu wakafikiria sana kufanya cannibalism, kula watu. Anilaye mwili wangu. Sasa, huyu jamaa atuambia mambo gani? Tuanze kula. Anawarudisha wapi? Mwanzo. Anilaye mwili wangu. Kwa pale mti najua ni Kristo. Simeshaisha eh? Sasa ukitaka kuelewa vizuri anasema mstari wa 3 wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Si ni sawa eh? Kwa ni Kristo eh? Si ndio neno eh? Si ndio alichukua mwili baadaye akaonekana mtaani eh? Good. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Twende Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Tunatafuta dhambi jamani. Imekaa wapi hapo? Ndani yake ndimo ule uzima ulikuwa nini? Nuru ya watu. Kwa nuru kwenye Mwanzo pale ni nini? Ni uzima. Au nyewe mnasikizaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Baridi imezidi, punguziwe baridi. Ni kali eh? Wasaidieni watumishi wa Bwana hawa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Lengo la hiyo nuru ni nini? Ni kuondoa giza. Okay, kama nuru ni uzima, kama ule uzima ni nuru ya watu. Okay. Kwa pale ambapo giza lilikuwa limetanda, Musa alikuwa anamaanisha nini? Narudia tena. Simesema ule uzima ndio nuru eh? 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 Ambao unapatikana wapi? Ndani ya Kristo. Si ni sawa mpaka hapo? Okay. Nini maana ya Musa kuandika na iwe nuru? Mungu anasema na iwe nuru. Okay. Tunajua alikuwa anazungumza habari za uzima ndani ya Kristo, si ndio? Kama amesema na iwe nuru, na Musa akatumia uso wa nchi ulikuwa giza. Okay, uso wa nchi pale ni nini? Au nchi pale ni nini? Uzima ni nani? Sio si, sema ukweli. Nani anahitaji uzima? Ng'ombe? Mwanadamu. Okay, kwa hiyo some tena. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Okay, naomba niulize, Yesu Ndio anayotoa uzima. Ule uzima ni nuru ya watu. Sawa? Okay. Kwa Mwanzo 1:2 inafundishwa kitu gani? Ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu pale ni nini? Ni lugha ya Musa ya kumaanisha nini? Mwanadamu. Si ni sawa mpaka hapo? Si ni sawa? Mbona mmekasirika? Hamtaki kwenda deep. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa kitabu cha Mwanzo ni kitabu kinachozungumzia ukombozi wa mwanadamu. Mwanzo 1:1 ni ukombozi wa mwanadamu. Si there. Ndio maana mwandishi pekee wa vitabu vya Injili ambavyo amechambua kitabu cha Mwanzo parallel, hatua kwa hatua, ni nani? Yohana. Kwa Yohana anaenda akichambua, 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 akichambua. Actually ndio maana amepanga matukio yake pale. Akaingia pale kwa Nikodemo, akaendelea kuchambua Mwanzo, akachambua Mwanzo. Kwa alikusanya hata maelezo ambayo ni ya kiuchambuzi. Kumbuka Yohana aliandika Injili yake miaka mingi baada ya ufunuo wa Kristo kuwa wazi. Kwa anajua kuchambua maandiko. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa hakuandika tu ile eyewitness account ya kwamba Yesu alikuja. Unajua wengine wameanza na alizaliwa nini, lakini hapo mwanzo. No. Wenzake ameanza nyota ya mashariki, sijui nani alizaa nani, nani alizaa nani. Kwa sasa ngoja niwaambie kitu. Kwa Adamu na Hawa ni watu halisi. Maana kuna watu wanapata shida, anasema Adamu na Hawa wenyewe figurative. No. Adamu na Hawa ni watu walioishi. Lakini action zao, matendo yao ni figurative. Kula tunda, hata nyoka ni figurative. Kumbuka Musa hakuwahi kuishi huko eh? Sawa? Musa na Adamu hawajakutana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mpaka hapa ndugu zangu? Kwa hiyo unaona dhambi ya kwanza mwanadamu amefanya ni kukataa uzima, kumkataa Yesu au kukataa mpango wa Mungu wa ukombozi. Twende taratibu eh? Kwa hiyo Yesu ametajwa kama mfano, hata Yesu mwenyewe hakutajwa kama Yesu. Alitajwa kama mti. Can you imagine? Bwana wako ametajwa kama mti kwenye kitabu cha Mwanzo. Hallelujah. Bwana wako ametajwa kama nini? Kama mti. Kwa hiyo Revelation, nisikize vizuri. Watu Musa amewataja kama watu kweli. Ufunuo wa ukombozi wa mwanadamu ametumia figures, shadows na symbols. Ametumia mambo yanayoshikika: mti, nuru, giza. Umeelewana sasa eh? Halo? Halo? Eh? Halo? Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hicho ndo kichoko kwenye Mwanzo. Kwa Adamu ni wa kweli, Hawa ni wa kweli, ila nyoka ni symbol. Sawa? Mti ni symbol, elezea kitu. Kwa dhambi imetajwa mara ya kwanza kwenye mstari wa 4. Mlango wa 4 mstari wa 7. Mlango wa 4 mstari wa 7. Mlango wa 4 mstari wa 7. Ili angalau tu define kwanza dhambi hapa, kwa sababu shida ya watu wengi, sikize vizuri, watu wengi wakiwaza dhambi, wanawaza kuiba. Actually hayo ni matokeo ya dhambi. Kuua, hayo ni matokeo ya dhambi. Nitakuonyesha ni matokeo ya dhambi. Dhambi yenyewe sio kuua. The mother of sin is not killing. Unaua kwa sababu una dhambi. Hiyo ni output. Sio sema output, yeah. Effect.
Ni outcome. Mwanzo 4:7, umefungua? Kaini, tuna mtu anaitwa Kaini. Kaini ni first killer. Huyu jamaa amechukua degree ya uuaji. Sababu alikuwa muuaji wa kwanza. 4:7 anasema hivi: kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Dhambi imetajwa hapa kwa mara ya kwanza plainly. Dhambi inakuotea mlangoni. Okay. Lakini kiukweli Adamu hakuwa mtu wa kwanza kutenda dhambi. Nani? No, nani? Kaini. Lakini huwezi kuona dhambi imetajwa kwa Adamu kwamba ametenda dhambi. Amekula mti na akaacha mti. Lakini ukisoma kwenye Warumi 5:12 tunagundua kwamba Adamu ndo mtu wa kwanza kutenda dhambi. Kwa kuwa kulikuja baadaye, lakini tayari dhambi ilikuwepo. Warumi 5:12. Warumi 5:12. Warumi iko mbele ya Ufunuo wa Yohana. Wale ambao hamjasoma Sunday school, Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa tayari entry ya dhambi ulimwenguni, mtu wa kwanza alikuwa nani? Adamu, sio Kaini. Lakini the first mention ya plain language ya dhambi ilianza kwa nani? Kwa Kaini, sio kwa Adamu. Haleluya, haleluya. Hivi jamani, nyinyi hamshangaagi ya kwamba Adamu anaitwa mtu wa kwanza kutenda dhambi, lakini tunaona mtu wa kwanza kutenda dhambi ni kama vile Hawa hivi, eh? Hawa wanawake na maendeleo tu wasingizie. Tuna empower huku jamani, kwamba jamani mwanamke ndo alikuwa wa kwanza kutenda dhambi. Tunaona Hawa. Lakini ukisoma kwenye Warumi tunaambiwa ni Adamu. Nyinyi hamfeel contradiction fulani hivi, amazing. Eh? Au naongea peke yangu? Au mimi peke yangu ndo naona hiyo? Nyie hamjawahi kufikiria kwamba kwani kwenye Agano Jipya wanamtaja Adamu kama kwa yeye dhambi iliingia ulimwenguni? Mmewaza eh? Mkapata jibu kwamba kafundishwa na Hawa. Sasa kama Hawa ndo amemfundisha mwingine kutenda dhambi, sina Hawa ndo kwanza. Kwa nini sasa ni Adamu iliingia ulimwenguni? Hawa ndo alikuwa mwalimu. Adamu ndo alikuwa mwalimu. Pale ni Adamu inaonekana eh? Au nyewe mnaonaje? Wewe Mungu alisema. Najua wengine leo hatalala. Laleni. Let's go joke. Kumbuka Musa alikuwa anatumia figures. Alikuwa anatumia lugha inayoendana na character za wanyama kuelezea nini? Uhalisia. Kwa definitely nani ambaye alipata lecture eneo la Mungu? Adamu. Kwa nani ambaye alikuwa na uwezo wa kutotutii neno la Mungu? Adamu. Kwa sababu yeye ndiye aliyelisikia na Adamu alikuwa ni secondary receiver. Si ndio? Si ndio? Kwa nani aliyemdanganya Adamu? Hawa. Adamu, Adamu, mbona umekula wewe? Hata hawa wanamlaumu Adamu pia kwa kutenda kosa. Umekula wewe. Hawa, Eva, mbona umeng'ata wewe? Sasa angalia kinachotokea hapa. You have to imagine kwenye mazingira haya, wewe unafikiri walikuwepo? Shetani anadanganyaje watu? Hapa ndo shule ukielewa imeisha. Shetani anadanganyaje watu? Nani amewahi kumsikia shetani? Haki ya nani? Kwa hiyo mkijaribiwa, nani amewahi kudanganywa na sio kudanganywa? Nani amewahi kumsikia shetani?
Okay. Nani amewahi kudanganywa na shetani? Ah, inawezekana umeruka udanganyifu. Nani amewahi kumsikia? Barikiwa jamani, wengine hamjawahi kukutana na shetani. Nyie ni watu wa ajabu sana. Bwana aendelee kuwabariki. Narudia tena, nani amewahi kusemeshwa na shetani? Alikuwa amevaa nini? Alikuwa amevaa suti. Okay. Nani amewahi kusemeshwa na Mungu? Alikuwa amevaa nini? Nani amewahi kujaribiwa na shetani? Zidi kupungua ati. Alikuwa amevaa nini? Alikuwa kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza yaani ile filamu imeharibu pale kabisa kila kitu. Watu unajua kila siku watu wanajaribiwa na shetani kila siku. Ila kwa sababu ya ile filamu wanasubiri, wanafikiri ukienda Mlima Duluti porini ndo ile siku alikuja ukanidandia siku hiyo kwa mara ya kwanza, na tulikuwa tujaoana, kanidandia mdada wa watu, kaona cobra nyuma yangu. Basi siku hiyo ndo shetani alikuja kwa mara ya kwanza. Hamna no, hamna. Kwa siku hiyo ndo tulimuona shetani kwa mara ya kwanza. Ni kweli kwamba jamani, endeleeni kupanda Duluti, mtakutana na shetani. Ngoja nikwambie, shetani anatembea kila siku mtaani na anakaa ndani ya watu na anaongea kupitia watu, kama ambavyo Mungu anakusihi kupitia watu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni conversation between Adam and Eve. Haleluya. Haleluya. Kwa mtu wa kwanza, kwa sababu dhambi ni disobedience, ni kudoubt alichokisema Mungu, si ndio? Ndio dhambi aliyofanya Adamu. Kwa kila ambacho Mungu amewambia ni ahadi, akatamani kitu kingine. Kutumia ameficha ile personality iliyokuwa inafanya kazi ndani ya Adamu. Kwa nini? Yesu alipokuwa anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, ukichukua ile filamu huwezi kumuona shetani amekaa hapa, alafu ndo unaona shetani amekaa. Yesu anarudi nyuma yangu shetani. Ilikuwa ni Petro amesimama mbele yake, lakini tayari kulikuwa na wazo kinyume na mpango wa Mungu. That's devil. Umeelewa mpaka hapo eh? Umeelewa mpaka hapo eh? Umeelewa mpaka hapo eh? Au nirudie tena? Hiyo umeshaelewa eh? Kwa hiyo ukitaka kujaribiwa na shetani, wewe toka tu hapa ndani. Tena anaweza kujaribu hapa hapa. Sasa sijui atatumia mimi siku hiyo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mafundisho ya kishetani sio mafundisho ambayo anasema yamejaa shetani. Ni twist kile alichokisema Mungu. Ndio mafundisho ya kishetani. Ni twisting kile ambacho Mungu amekisema. Mafundisho ya kishetani au maagizo ya wanadamu. Kwa wanadamu ndio utasikia akihubiri mambo ya kina nini? Ya kishetani. Kwa mwanzo pale tukifunua tunagundua hakuna miujiza. Ni watu yani kama sisi walikuwa wanaongea kawaida, na hapo hapo anguko likatokea. Actually hawakuwa wamesimama. Kwa tunatumia neno anguko. Kwa sababu Adamu na Hawa walikuwa neutral baada ya kupewa maagizo. Kupewa maagizo maana yake Mungu hamlazimishi mwanadamu uzima wake. Ndio maana tunahubiri Injili. Ni persuasion. Take my life. Na unaweza kusema I don't want it. Kwa tangu mwanzo Mungu amempa mwanadamu free will. Free will. Mtu anasema oh, ukihubiri neema unawapa watu uhuru wa kutenda dhambi. Okay, mtu wa kwanza kumpa mwanadamu uhuru wa kutenda dhambi anaitwa Mungu. Hivi jamani, nikiwaambia kuna hiki na hiki, chagua. Maana you have a will to say no to this, yes to this. Hallelujah. Hallelujah. Sasa watu wanavyotamani ni kwamba Mungu akulazimishe, wewe kaa hapa. Ndio anasema sasa hapo ndo nguvu ya Mungu inatumika. Nguvu ya Mungu ni kwenye persuasion yake. Anaweka kitu mezani, anakuambia hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, chagua. Ndio maana unaona kwenye mwanzo kabisa wanaambiwa there is this and this, take this. Alafu mwanadamu anasema I don't want that.
Hiyo ndo maana ya dhambi. Dhambi ndo maana inatumia neno la Kigiriki hamartia. Andika hiyo. H A M A, hamartia, ambayo maana yake ni missing the mark, ni kukosa shabaha. H A M A R T I A, hamartia, kukosa shabaha. Kukosa shabaha kwenye Mwanzo. Nirudie tena, eh? Hamartia, H A M A R T I R T I A. Inaishia I A mwisho, T I A pale mwisho, na hama R T I A. Sawa. Kwa hiyo ni kumiss the mark, kukosa kile ambacho kilikuwa ni target. Kwa ngoja nikwambie, kwenye Mwanzo target ilikuwa ni nini? Kristo, si ndio eh? Alichokikosa nani? Adamu ni nini? Alimkosa Kristo. Ukimkosa Kristo unapata mengine, yale mengine ndo mauti. Sawa sawa, tumeelewa eh? Kwa dhambi pale at the beginning ni kukosa, ni kumiss, sio kutukana. Kwa unbelief, ukikosa kile ambacho Mungu amekuagiza, ukidisobey, ukikataa kutii, inaitwa nini? Unbelief, kuto kuamini. Kwa Adamu alisafa kinacho ni kuto kuamini. Hajaamini nini? Hajaamini kwenye nuru iliyoko kwenye Mwanzo 1:2. Sawa? Ili ukiwa uondoke ndani yake. Sawa? Hajaamini. Kingine ambacho hakuamini nini? Hakuamini kwenye uzima wa Mungu, ambayo kwenye Yohana tunajua uzima wa Mungu ni kupewa roho yake. Kwa alikataa union yake na Mungu. Actually Mungu akaendelea kumsummon hata kwenye mbili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana pale ametumia lugha ya msaidizi. Yohana ambaye anachambua Agano la Kale akatumia neno msaidizi ni huyo Roho, allos paracletus. Sio mwanamke pale imetumika. Kwa amekataa usaidizi wa Mungu. Namna gani Mungu anakusaidia? Anakupa roho wake mwenyewe. Ndio uzima wa milele. Uzima wa milele sio kitu Mungu anachukua hivi, chukua uzima. Uzima wa milele ni Roho wa Mungu kukutana na roho yako, kwa sababu roho yako bila Mungu inakuwa mfu. Ikikutana na Roho wa Mungu unahuishwa. Ndio maana unaitwa unao uzima wa milele, aka uhai wa Mungu. Sio wawili tena, ni mwili mmoja. Ndio hicho ambacho Paulo ana translate kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17. Anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Because the weaker is not God, is man. Roho ya mwanadamu pasipo Mungu, tunarudi kwenye Mwanzo 1:2, ni ukiwa, ni utupu. Sawa? Ni nini? Ni ukiwa, ni utupu. Giza. Ni giza, ni ukiwa, ni utupu. Lakini Roho wa Mungu akija, inakuwepo nuru, inakuwepo ukamilifu, alafu inakuwepo uzima ndani yake. Tumeelewana mpaka hapo? Hebu andika hizo zitakusaidia. Kwa maelezo zaidi unaweza ukaenda kusikiliza uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo sehemu ya kwanza mpaka 12. Kwa dhambi, kwa Adamu alitenda dhambi kabla Kaini hajamuua Habili. Si ni sawa? Si ni sawa? Lakini Adamu hakuvunja amri ya kwanza wala ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Yaani kwa maana ya matendo. Hakumua mtu. Hakuzina mke wa mtu. Hakuiba kitu cha mtu. Kwa the first mention ya sin ni kumkataa Kristo. Okay. Ha. Kama hiyo ni dhambi ya kwanza iliyotendwa na mwanadamu, kama Mungu ataendelea kuhubiri Injili, anahubiri nini?
Kumpokea Kristo. Kwa kutompokea Kristo ni dhambi. Si sawa? Kumkataa Kristo ni nini? Ni dhambi. Tena hii ni dhambi ambayo mshahara wake ni nini? Ni mauti. Lakini kumpokea Kristo ndio uzima wenyewe. Kwa unapowaza dhambi, unawaza concept nyingi. Lakini kwani kuiba sio dhambi? Okay. Mtu ambaye amemwamini Kristo anaweza akaiba? Utaiba lini tujue kabisa. Tujue kama atakupiga mawe atakufanyaje. Haleluya. Haleluya. Kwa dhambi ilitajwa kwenye nne, lakini ilianza mbali. Sasa angalia kidogo, tusome hiyo Mwanzo 4 kuanzia mstari wa kwanza, soma kwa haraka. Adamu akamjua Hawa. Hii kumjua ni lugha ya Musa pia, eh? Maana nataka kusema alimjuaje? Alikuwa hamjui siku zote. Anaitwa Hawa, wewe hujui. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba. Naona Musa alikuwa anatumia tafsida. Akamjua naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Umeona hiyo? Aleta nini? Mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Okay. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Wazao wa aina gani? Wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Tuulizane, alikuwa amemkasirikia Mungu au Habili? Okay. Unasema Habili amefanya kosa gani hapa? Kwa nini amkasirikia Habili? Kwa sababu sadaka imekubaliwa au ni wivu? Ni wivu tu. Unapojibu kirahisi ni wivu tu. Okay. Tukisema amemkasirikia Mungu lazima tutoe kwenye maandiko. Tusema amemkasirikia ndugu yake kwa sababu amekubalika, tutoe kwenye maandiko, tusitoe kichwani. Story inasema tu ya ilikubalika, ilikataliwa, amekunjamana, akakasirika. Okay, why? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini? Angalia, sio Habili aliongea naye, ni Bwana. Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Maana yake hakutenda vyema, kwa hakukubaliwa. Huku kutenda vyema ambapo Mungu kukubali ni nini? Lazima ujue. Twende taratibu, eh? Haleluya. Akamwambia usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Hapo jamaa baada ya kupewa onyo na ana plan nani? Sio suicide, inaitwaje? Kwenda kuua inaitwaje? Assassination. Slaughter. Inaitwaje jamani? Ni suicide, eh? Suicide ni kucommit mwenyewe na kuuawa. Eh? Murder. Thank you English speakers. Welcome to the world. Jamaa anapanga mada. Watoto wamjua angesema mada case. Yaani umetoka kuonywa lakini bado unapanga mada. Hatari. Hatari kabisa. Kumbe kuonywa itoshe. Unamuonya mwenye dhambi. Jamani, usiue. Ana guts. Asili yake ndio hiyo. Haleluya. Alitenda dhambi gani huyu jamaa? Alikuwa na shida gani? Na alikuwa na shida gani? Sasa tunaweza tukaangalia kidogo kwenye amezungumzwa uzuri mmoja kwenye Agano Jipya, Kaini ametajwa mara kama tatu hivi. Tunaweza tukaangalia kwenye Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3:11 hadi 12. Yohana huyo huyo ambaye amechambua Mwanzo, anatuchambulia na huku Mwanzo 4. Yohana anachambua Mwanzo 4. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 11 mpaka 12. Tutasoma tu mstari kadhaa. Aha. Unajua wewe kuna maneno nisome kidogo hapa. Unajua ukishajua waandishi wa nyaraka wanachambua maandiko ya Agano la Kale, kuna vitu vingi utapata majibu. Tuanze mstari maarufu wa 9. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Anachambua Mwanzo, sawa eh? Sawa. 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 Good. Kwa dhambi gani? Ndio taratibu. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezali, eh? Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hii dhambi lazima iwe nyingine. Kwa sababu kwenye mstari wa mlango wa pili anasema hivi. Mlango wa pili mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo nawaandikia kwamba msitende dhambi. Kwa hiyo anaweza kutenda. Tutende taratibu jamani. Kasema hivi, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Huku nyuma amesema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia kwamba msitende dhambi. Na anajua atatenda, maana anasema na kama mkitenda. Au nyewe muoni? Hebu some wote. 1 2 3 tena. Ehe. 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 Aha. Kwa anawaambia watoto wake katika imani, jamani haya nimewaambia kwenye 1 mpaka tumefika hapo 2, nawaambia kwamba ili msitende dhambi. Ili kwamba mkitenda tuna advocate kwa Baba. Maana yake anawapa assurance ya kwamba nafasi yao haitaondolewa. Umeona kinachotokea eh? Kwa sababu ana advocate kwa Baba ambaye ni nani? Kristo mwenye haki. Kwa tayari sababu ya kwamba nafasi yao iko safeguard hata wakitenda dhambi ni kwa sababu ya nafasi yao katika Kristo. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa sababu ya huyo anayesimama mbele yao wakati wote ambaye ni nani? Kristo. Si ni sawa? Sasa tatu anakuja anasema mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Dhambi gani? Ndio maana ukisema tu dhambi angalau ujue you're talking of what kind of sin. Sasa hapa tunaambiwa hatendi, hapa tunaambiwa anatenda. Kwa kabla ya kusema Biblia imejichanganya, tuliza mzuka kwanza. Sio na haraka. Haleluya. Na haraka ya kwenda wapi? Unataka kuwa mwokozi wa ulimwengu? Tuliza boli. Anasema aha, akasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Katika hii dhambi tunajua watoto wa Ibilisi na watoto wa Mungu. Ni dhambi gani inayotofautisha watoto wa Ibilisi na watoto wa Mungu? Kwa sababu mwana wa Mungu akikasirika akakasirika, hatusemi mtoto wa Ibilisi. Never. Tunakumbuka tulipochambua kwa nyuma? Eh? Eh? Okay. Je, watoto wa Ibilisi nao wanaweza wakasirika? Ni kawaida yao kwanza. Sawa, asipokasirika tunashangaa. Niliwaambia juzi kuna watu wanasema watu wote duniani watoto wa Mungu. That's a lie from the hell. Kwa nini? Kuna watoto wa Mungu na Ibilisi. Na wanakula baga kama ninyi. Na wanavaa suti, mashati, blauzi, sketi, suruali kama ninyi. Lakini watoto wa Ibilisi, ila kwenye sura hazionekani. Ukitaka kuwa engage kwenye fundisho unagundua.
Katoto ka ibilisi haka hapa. Unachotakiwa kufanya hapa ni kumuondoa ibilisi. Unamuondoaje ibilisi? Kwa kupiga injili. Unapiga injili mpaka anasarenda. Alafu kaibilisi kanaondoka. Anabaki Yesu. Haleluya. Haleluya. Actually ndo sababu mojawapo tunahubiri injili. Tunaondoa territory ya ibilisi. Tunabadilisha watu ambao territory ya ibilisi wawe territory ya nani? Ya Mungu. Tunaongeza domain mahali ambapo Mungu anakaa. Haleluya. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Haki gani? Umeona eh? Hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kumbuka anachambua Agano la Kale. Mwanzo 4. Anachambua Mwanzo ngapi? 4, mstari wa 11. Maana hii ndiyo habari tuliyosikia tangu wapi? Mwanzo. Kwa hiyo tuko Mwanzo ngapi hapo? 4. Tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Kwa Kaini aliamini? Hakuamini. Anaitwa nani? Wa yule mwovu. Ndiye alitenda nini? Dhambi. Kaini ni wa nani? Wa Mungu, wa mwovu, aka Ibilisi. Sawa? Ehe. Akamuua ndugu yake. Amemuua ndugu yake kwa sababu ni wa yule mwovu. Naye alimuua kwa sababu gani? Tuangalie sababu hapa. Mahali alikasirika, akasema amemchukia. Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Pause. Tendo gani la haki pale walilofanya? Na matendo gani mabaya walilofanya? Kwa taratibu, walizini. Mmoja alizini, mwingine akaacha kuzini. Wote walitoa sadaka. Kwenye sadaka mmoja alitenda tendo la haki, mwingine hakutenda haki. Asante. Anasema hivi, kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya. Matendo gani yalikuwa mabaya? Sikiza, hakuwa na matendo yake hakuwa mabaya baada ya kumuua ndugu yake. Alimuua ndugu yake kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa ya haki. Kwa pale fananisha tendo la haki pale sio kusaidia yatima, sio kutovunja amri ya kwanza mpaka ya 10. Na nikimaanisha sio matendo ya mwili. Twende taratibu. Nafikiri sikimbii. Anasema hivi, narudia tena. Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya, ndo maana akamua ndugu yake, na ndugu yake alikuwa ya haki. Naomba tuangalie matendo yaliyoko Mwanzo 4 ni yapi? Ilikuwa ni kutoa sadaka. Kwenye kutoa sadaka kuna moja ilikuwa ya haki, nyingine ilikuwa ni matendo mabaya. Lakini alitoa sadaka, lakini tendo baya. Jamani, alitoa sadaka lakini tendo baya. Wote wametoa sadaka, si ndio? Wote wametenda matendo, lakini moja ni tendo baya, nyingine ni tendo la haki. Nasema tendo lisilo la haki, nyingine ni tendo la haki. Sema tafuta dhambi hapo. Kwa kumuua actually sio tendo baya lilotamkwa hapo. Alimuua kwa sababu tayari alikuwa na tendo baya. Kwa hiyo unaposoma pale mwana anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, usifikiri anazungumza kuiba. Halo? Au kutokuwa, kwa sababu tayari matendo yamefanyika yakaitwa mabaya kabla ya tukio la kuua, yakaitwa mema Kabla ya tukio la kuuawa. Tuweke tu yote, si ndio? Kwa tendo baya lilotajwa pale basically sio kuua. Kuua ni matokeo. Alimuua kwa sababu. Haleluya. Hiyo imekaa eh? Waebrania 11 mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4. Waebrania iko nyuma ya mbele ya Timotheo. Mstari wa 4 unasema hivi. 11. Anasema kwa imani Habili, sema Habili, alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa shida hapo ni nature ya dhabihu. Dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kama umechambua kutoka Mwanzo Waebrania 1 mpaka 10 huku, dhabihu iliyo bora ni nini? Kristo. Kwa kama Ayubu Habili alitoa dhabihu iliyo bora, maana yake alitoa dhabihu iliyo symbolize Kristo. Okay. Wote tunaweza kutoa dhabihu kwa Agano la Kale. Kumbe kwenye Agano la Kale unaweza mkawa mmepeleka dhabihu moja ikapokelewa na nyingine ikakataliwa. Hata kama dhabihu. Naomba ni twende nyuma. Kama walitoa dhabihu, nani aliyewafundisha kutoa dhabihu? Mungu. Kwa nini Mungu aliwafundisha dhabihu? Shule ya dhabihu ilianza Mwanzo 3. Baada ya wao kula mti wa mema na ndio. Alo, wakajificha. Tumeelewana mpaka hapo eh? Walipojificha wakajifunika majani. Siko sawa eh? Walipojifunika majani, Mungu wakati anawatafuta, Mungu akamua mnyama. Sikiliza, haikuandikwa kama mchoro ile. Akamua mnyama alafu akawatengenezea nini? Ngozi kwa ajili ya kuficha nini? Aibu yao. Kwa nini aliondoa majani akawatengenezea mnyama, akawachinja mnyama? Kwa sababu tunajua kinachoondoa sin consciousness ni kazi ya Kristo. Unakumbuka eh? Si ndio? Unaelewa eh? Walikimbia kwa sababu walijiona uchi. Actually, kwani hawakuwa uchi before? Uchi wa aina gani? Uchi utakuwa kitu kingine. Sababu uchi ulikuwepo before. Nikisema uchi watu wanashangaa. Ila Adamu ni mkaksi kinoma. Unauliza uko wapi? Unasema niko uchi. Kwenye jiografia uchi ni location gani? Jamani, uko wapi? Niko Sinza. Uko wapi? Niko uchi. Wapi? Umeulizwa where, ukasema what? Eh? Hallelujah. Mwana kinachotokea eh? Uko wapi? Minge kwa Mungu ningemuuliza uchi ni wapi? Bahati yake. Mimi sio Yehova. Kwa practice ya kwanza, kwa sababu angalia walitengeneza yale majani kujiprotect. Eh? Sio kujiprotect Mungu. Kwa sababu ya consciousness iliyoingia. Si ndio? How do we treat that? Mungu akamwambia I have the better plan, mnyama. Kwa tayari walijua approach ya Mungu ni kwa njia ya mnyama. Kwa nini mnyama? Kwa sababu ndio inayofunua nani? Habari za Kristo, si ndio eh? Hello. Hello. Kwa ina maana Mungu alikuwa anaendelea na shule ya ukombozi.
Sababu alianza tangu mwanzo, nuru, ukombozi. Mwanamume atambana na mmewe, mkewe, ukombozi. Sawa eh? Mti wa uzima, ukombozi. Sawa. Sasa hivi ngozi ya chinjwa, ukombozi. Halo? Halo? Kwa kama mimi ningekuwa Kaini, nitakiwa nitoe mahindi na maharage au nitakiwa nitoe mnyama? Mnyama. Kwa hapa amekaza fuvu. Watu hamjui kukaza fuvu. Wewe mtafsirie mke wangu. Kwa hiyo hapo amedisobey. Kwa sababu kwenye Agano la Kale huruhusiwi kumapproach Mungu pasipo dhabihu. Na dhabihu anatakiwa kiumbe. Ukileta maana yake umeaua. Si ndio maana yake? Halo. Kwenye hekalu walikuwa wakienda kwa ajili ya dhambi zao, unapeleka mnyama aliye hai, ndio anakaguliwa, then unaweka mkono juu yake, unaondoka ukiwa hauna dhambi. Kwa kuna kitu ambacho walikuwa wanaendelea kuwa communicated kama watagrasp kazi ya ukombozi kwa njia ya mwingine. Kwa kumapproach Mungu ni kwa njia ya mwingine. Sasa kuna watu wengine wanatumiaga mstari, usiende mbele za Mungu mikono mitupu. Sio wewe, wao. Na mikono mitupu pale ni kwenda hekaluni. Lazima uende na mnyama, ndo maana yake, sio hela. Sio kama una hela ukaacha kuja hapa kanisani. Utatumiwa nauli uje. Na mikono ikiwa nini? Mitupu, ila wewe upo hapa. Wamechukua kwenye Kutoka ngapi hiyo? Kwenye Kutoka 23:15. Kwa Musa actually aliendelea kuzungumza kitu kama hicho. Kutoka 25, 13, 25, 23, 15, 23, 15 Kutoka. Nimefungua 23:15 nasemaje? Akasema hivi, actually ukianza 14 pale, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama alivyokuagiza kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Actually hii ilikuwa ina signify Pasaka, eh? Ilikuwa inamaanisha nini? Pasaka. Pasaka ni nini? Pasaka ni nini? Ni siku, ni mtu. Kwenye Wakorintho anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa hiyo Pasaka ni dhabihu. Sasa angalia, kwa sababu walifundishwa wakiwa Misri Pasaka, kuila Pasaka, yule kondoo ilikuwa ni lugha ya redemption katika Kristo, ukombozi katika Kristo, si ndio? Sasa hapa pia kinachotokea, anasema kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu mikono mitupu. Just kama mlivyofanya Misri, mtaendelea kufanya hata sasa. Kwa Musa anawapa maagizo haya, wakumbuke ya kwamba ukombozi ni kwa mwingine. Walikombolewa kwa sababu ya damu ya yule kondoo wa Pasaka. Vivyo hivyo anatakiwa wajikumbushe, wa remember mwezi wa Abibu katika sherehe yao ya kusherehekea walipotoka Misri, aka Pasaka. Kufanya hivyo walitakiwa wasiende mikono mitupu. Wengi mnatumiaga mstari na mjui ulipo. Kwa hiyo ilikuwa inazungumza lazima kuwepo na kondoo, kwa sababu kwenye ile familia, kwenye zile familia wakati wanatoka Misri, kila familia ilichinja kondoo na ilipaka damu yake juu ya mimo ya mlango. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa kama kuna familia haikuchinja, maana yake nini? Waliangamia. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa hiyo walishapewa maagizo ya can't approach God ili ya ukombozi kwa jitihada zako mwenyewe, lazima kitangulie kitu kingine. Thank God for Jesus Christ. Hallelujah. Kwamba yeye ndiye aliyetutangulia akawa dhabihu, sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa hivi tuna ujasiri kwa sababu ya hiyo dhabihu. Umeshaelewa? Kwa hiyo umeleta mahindi, maharage, wanateketeza mahindi na maharage.
Au anateketea nayo. Kwa hiyo there must be a law ambayo aliivunja Habili. Ni sacrifice. Wengine wanasema alitoa mahindi yaliyochoka. Haijaandikwa kwamba Wamasai anasema alitoa mburuburu. Alienda akaokota, yani umevuna shamba yale manene manene, simply kwa sababu unaona pale Habili alitoa wanyama walionona. Kwani pale alitoa mazao yaliyochoka? Kwa hiyo kuna disobedience ndani yake. Kama Habili alitoa dhabihu inayonena, ilikuwa figurative ya Kristo, basi yule hakupresent Kristo, alipresent jitihada zake. Okay, inawezekana mtu akaja na sadaka na akaipresent jitihada zake, ndio. Luka 18. Kuna watu wawili Luka 18. Hiyo tunazungumzia dhambi. Actually origin of sin au original sin basi. Kwa hiyo ndo dhambi yenyewe sasa inayozungumzwa hapa. 18 imefika. Mstari wa 9. Akawaambia mfano huu. Akawaambia nini? 18 mstari wa 9 Luka. Akawaambia mfano huu kwa watu waliojikinai ya kuwa ni wenye haki wakidharau wengine. Wenye haki, waliojikinai kuwa ni wenye haki, waliojikinai kuwa ni wenye haki. Waliojikinai kuwa wenye haki, maana yake nini? Hawana haki. Kwa nini? They are presenting something iwahesabia haki, sio kazi ya Kristo. Au sio kutanguliza kondoo. Ngoja ni kwa sababu hapa anazungumza mfano watu walienda hekaluni. Na hapa Yesu alikuwa hajafa bado. Watu walikuwa na practice masuala ya kondoo mahekaluni. Angalia anaposema. Watu wawili walipanda, kama Kaini na Habili. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi kwake. Kumbuka unaingia hekaluni, huingii mikono mitupu. Sawa eh? Kama unaenda kwa ajili ya sanctification, kusafishwa hekaluni, lazima uende na kitu. Sawa? Kinachoonyesha shida, angalia atakayosema. Yesu akasimama akiomba hivi moyoni. Moyoni, Mungu nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala huyu mtoza ushuru. Ah, shabash, hatari sana. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Jamani, umeenda hekaluni na kondoo, lakini tayari unataja matendo yako. Mimi nafanya haya. Actually, hiyo ni kumuignore huyo kondoo kabisa. Huyo kondoo hawezi propitiation for sin. Hawezi kuwa upatanisho. Wewe umeambia kondoo kaa pembeni nijipatanishe mwenyewe. Mimi natoa, mimi nafunga, mimi si kama hawa. Tu ana kama hawa. Hawa hawatoza ushuru. Haleluya. Angalia anachosema. Mstari wa ngapi? Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akasema, Mungu niwie radhi, mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyo alishuka nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Nakumbuka Habili na Kaini, eh? Mmoja alikuwa amehesabiwa haki, mwingine hakuhesabiwa haki. Maana yake mwingine hakupata kibali au hakukubalika. Sawa? Kuhesabiwa haki ni kukubalika mbele za Mungu. Tunaelewa eh? Righteousness ni kuwa accepted without merit. Ni kukubalika mbele za Mungu bila matendo yako. Sasa unaona huyu amepresent matendo yake, maana yake ameshushwa na yule amekwezwa in the eyes of God, mbele za Mungu, simply kwa sababu alitambua kazi ya nani kondoo. Ndio maana hapa amesema, aliposema mstari wa ngapi? Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Tulichambua haya, tukaona alitumia neno gani? Hilaskomai, eh?
Ambayo hilaskomai inatumika kwenye lugha ambayo ni sawa na kusema usinitazame mimi, mtazame kondoo. Okay? Hilaskomai ambayo tunapata kinachoitwa kiti cha rehema, hilasterion. Sehemu ambayo unaenda kupokea rehema, kiti cha rehema, hilasterion. Uendi kwenye kiti cha rehema kwa jitihada zako, unaenda umenyanyua mikono juu, hilasterion. Kwa pale imetumia neno la Kigiriki hilaskomai kuonyesha kwamba huyu anaposema uniwie radhi, anazungumza don't look at me, look at the offering. Similarly, kilichokuweko mwanzo ni Abili alisema look at the offering, alafu Kaini akasema look at me. Hiyo inaitwa nini? Uovu, kutokuamini. Huwezi kupokea haki mbele za Mungu kwa kupresent deeds. Matendo yako mema ukiyapeleka mbele za Mungu yanapwaya. Kwa hiyo kumuua Abili, sasa tumeshaelewana hapo eh? Kwa matendo mabaya ya Kaini ni sawa sana na matendo ya Farisayo. Matendo mema ya mtoza ushuru ni sawa sawa na matendo ya nani? Ya Habili. Kwamba Habili alitoa excellent sacrifice. Ndipo ambayo nasoma kwenye nani? Alitoa dhabihu iliyo bora. Dhabihu iliyo bora. Kwa ubora wa dhabihu sio ukubwa, kwa sababu kwenye Torati utoaji wa dhabihu ilitegemea uwezo wako. Eh? Mwingine alipeleka njiwa, si ndio? Mwingine alipeleka mbuzi, mwingine alipeleka kondoo, mwingine alipeleka fahali, na wengine walipeleka fahali. Kwa hiyo dhambi ambayo mwana wa Mungu hawezi kutenda ni ipi? Kutokuamini. Haleluya. Kutofanya nini? Kuamini. Maana yake mtu anapoamini hawezi tena kufanya kutokuamini. Maziara anasema, kwa hiyo nikaokoka yani kabisa. Tu nikaamka kuanzia leo simtaki Yesu, simtaki Yesu. Acha. Kwani Yesu alikaa wapi? Alikaa kwenye nywele zako kwamba utamchonga hivi, Yesu ondoka, Yesu ondoka. Shida ni process ya redemption. Kilichotokea ni kwamba roho yako iliungana na roho yako, ikaungana. Kutenganisha haiwezekani, kwa sababu haikuwa kazi yako, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Hiyo ndo pekee ndoa inaitwa imeunganishwa na Mungu, mwanadamu hawezi kutenganisha. Hebu imeze kwanza hiyo. Siogope kuimeza. Haleluya. Kama ndo mara ya kwanza unasikia, usiogope kuimeza. Kuna mawili, mtu anaposema anaacha wokovu, moja, hajui maana ya wokovu. Pili, hakuwahi kupokea wokovu. Imagine, nishawahi kuambia story sitasahau. Dada ambaye alikaa kanisani miaka 3 aliambiwa uokoke ili upate. Alafu baadaye anasema anataka kurudi nyuma. Anataka aache wokovu. Unamshaurije? Hukuwahi kuokoka. Wala kumhubiria injili kwa upya. Sababu huyo ni mpagani kwenye kundi la Wakristo. Umeelewa maana yake? Ni mpagani kwenye kundi la nini? Hakuwahi Kristo. Na kuna kwa Yesu wa matajiri na wanasubiria utajiri au kanisani. Kesho wanatutishia, naweza nikaacha wokovu. Mbona mimi nimeacha? Wacha ujinga wewe. Ujinga wako, uache wokovu. Ukuwahi kuwa nao. Haleluya. Wokovu ni kazi ya Mungu. Mwanadamu anapokea tu na anarudi. Na hii inaitwa umekufika, umefika, utoke uende wapi? Kwa sababu kazi ya Mungu ni kazi ya milele. Unapokea seal, muhuri wa Mungu. Kwenye wokovu ukatoka, ukaingia, ukatoka, ukaingia, ukatoka. Haleluya.
Najisikia leo kukaa kwenye wokovu mwaka mmoja, mwakani nitaondoka.